Wetu wa dispensary aliamua kwa dhati ya moyo wake kwenda kwenye serikali ya kijiji na kupeleka dokezo baada ya kugundua kwamba wananchi wa kijiji cha Ilininda wanapata shida kupata vifaa tiba hasa kwenye kitengo cha maabara kupimiwa magonjwa yao na wapate matibabu kulingana na shida zao. Tuna watumishi wengi sana kwenye halmashauri ya wilaya Ludewa. Tunao wanaokwenda ofisini ili mradi niende nitimize wajibu wangu wa kufika ofisini, mwisho wa mwezi nipate mshahara. Lakini huyu ndugu yangu njoo. Huyu ni miongoni mwa watumishi wachache sana Tanzania ambao wanaziona shida za wananchi na wanazitafutia ufumbuzi kwa utaratibu unaotakiwa na kuona namna ya kwenda mbele kuhudumia wananchi, kwa sababu yeye ndio kipande alichokipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpigieni makofi sana huyu kijana. Namsikia sana ndugu yangu Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, akitoa maelekezo kwa watumishi wa idara mbalimbali ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa maelekezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu wamekuwa wakitoa maelekezo. Kazi uliyoipewa itende sawasawa, na jamii itajua, serikali itajua, na Mungu atajua zaidi. Ndugu yangu, umetekeleza wajibu wako, unafaa kuwa mfano wa kuigwa. Una kazi ya kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Ilininda. Huu ndio wajibu wako. Hongera sana, na nitumie fursa hii kuwaelekeza watumishi wengine wa idara mbalimbali. Tunao walimu, tunao manesi, tunao madaktari, tunao watendaji wa vijiji na watendaji wa kata na idara mbalimbali, maafisa kilimo, maafisa nini na wagani wote. Tukifanya kazi kama anavyofanya huyu bwana mkubwa nesi wetu hapa, mganga wetu, mganga mfawidhi, si ndio? Ni kuhakikishieni wananchi tutakuwa tunaishi maisha ya raha sana. Naomba ukakae. Lakini jambo la nne, moyo wa wananchi waliouonesha kwenye mkutano huu ni moyo wa kipekee sana. Jipigieni makofi. Mtu anatoa pesa yake shilingi 200, anaambiwa maabara ile inagharimu zaidi ya milioni 24 kwa hesabu zilizofanywa na mganga wetu, na kijiji kikaridhia kikakubali kufanya kazi ya kuchangisha fedha ipatikane tujenge. Anatoa shilingi 200 ili iwe sehemu ya milioni 24. Pigieni makofi. Kuna bibi amekuja hapa ametoa mahindi sado moja. Ujue ni kiasi gani huyu bibi ana uchungu juu ya afya yake, lakini afya ya wajukuu na watoto wake, lakini na wanajamii wengine. Aliona hana 500 ya kubeba na mahindi yapo ndani. Mpigieni makofi sana. Ndugu zangu wananchi wa Ilininda, haya ni matendo mazuri sana. Nirudie kusema hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na kwa bahati nzuri mganga wetu mkuu wa wilaya tulikuwa naye hapa, na asingekuwepo ningetoa maelekezo. Hawa wananchi wa Ilininda wanalipa kodi vizuri, ni wachapakazi, wameonesha uelekeo. Milioni 50 ambazo ameziahidi mganga mkuu, hii ni ahadi, na mimi kama katibu wa siasa na uenezi sitakubali siasa ya Ilininda ichafuke ile ahadi ya milioni 50 isipotekelezwa. Sitakubali ile milioni 50 isifike alafu siasa zangu za Chama cha Mapinduzi ziharibike. Siko tayari. Nitahakikisha fedha inakuja na wananchi wanapunguziwa mzigo wa ujenzi wa maabara kwenye kijiji chao. CCM oye! Mheshimiwa mbunge tulikuwa naye hapa ametoa ahadi yake.
Na michango tayari ametoa taslimu. Ndugu zangu, tunaweza tukawa na wabunge wengi sana Tanzania, lakini mbunge mwenye sifa kama ya mbunge wenu Joseph Zagalius Kamonga kwa jimbo la Ludewa ni mbunge wa kujidai naye. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa sana na uwezo wake wa kutekeleza majukumu yake. Kwanza, kuwasemea wananchi wa Ludewa, lakini pili, kufuatilia utekelezaji wa ilani na ahadi zote za Chama cha Mapinduzi za mwaka 2020 ambazo tuliziahidi kwa wananchi wa Ludewa. Tatu, amekuwa mfuatiliaji mzuri wa miradi yote ambayo inatakiwa itekelezwe. Nne, anapita wakati wote kwa wananchi kuchukua changamoto ambazo wananchi mnazo. Uongo ukweli? Kazi yenu wananchi ni kumwombea awe na afya njema ili aendelee kututumikia, tuendelee kula matunda yake. Tunaye diwani hapa anafanya kazi vizuri, kazi yetu ni kumwombea ili aendelee kuwatumikia wananchi wa Madilu, hasa kijiji cha Ilininda. Ndugu zangu, tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais anafanya mambo mengi sana makubwa ambayo hatuwezi kusimulia kwa jioni ya leo na yakaisha. Ndugu zangu, kazi tulionayo wananchi wa Ilininda ni kumuombea. Amesema mbunge bilioni 15 zimekwenda Mlindi. Uongo ukweli? Simesikia zimeenda. Zile fedha zinakuja mpaka huko. Watu wanakunywa bia, watu wananunua mazao, watu wananunua magari, watu wanajenga nyumba, watu wananunua bodaboda, watu wanafanya kila kitu. Ni lazima tuendelee kumuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi mingi ambayo anaendelea kuitekeleza kwenye nchi yetu. CCM oye! La mwisho, ndugu zangu viongozi wa kijiji, michango hii ambayo wananchi wameitoa wanataka kuona matunda yake. Hapa kinachosubiriwa ni matokeo ya ile michango ambayo imetolewa. Sijui kama tunaelewana. Serikali ya kijiji, kaeni vizuri. Tunao wadau mbalimbali hapa wametoa fedha zao mfukoni. Siku wakija baada ya mwaka mmoja au miwili, watajisikia fahari sana kuona kile walichokitoa na alichotarajiwa kinaonekana. Hatutegemei kuwepo kwa aina yoyote ya ubadhilifu wa michango ya maskini hawa wa Ilininda. Hatutegemei kuona malalamiko ya mapato na matumizi ya hii fedha nzuri ambayo wananchi hawa wameitoa. Heshima yako mwenyekiti wa kijiji ni kuhakikisha kile kilichokusudiwa kinafanyika na wananchi hawa wanaona matokeo ya yale ambayo walitarajia. Matarajio ya wananchi ni kupata huduma ya maabara. CCM oye! Matarajio ya wananchi wa Ilininda ni kupata huduma ya nini? Si vinginevyo. Fedha hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, isiende kwenye miradi mingine, iende kwenye mradi tarajiwa ukatekeleze, na mapato yote yanayotokana na vyanzo vyote kwenye mradi huu yawe wazi. CCM hoye! Ili siasa ya Chama cha Mapinduzi iwe bora, na mwakani mwenyekiti, tuna uchaguzi. Katika mambo hutakiwi kujichanganya hapa katikati ni pamoja na hili. Uongo ukweli? Jamani, uongo ukweli? Katika mambo ambayo hutaki kujichanganya nayo na serikali yako ya kijiji, pamoja na hili umelianza, limalize vizuri na utakuwa na siasa nzuri sana 2024 tunapokwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana, lakini niseme Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa dhati sana michango yote ambayo wananchi mmeitoa na ambayo mtaendelea kuitoa kwa ajili ya ujenzi wa maabara kwenye zahanati yetu. Nimesema Ni jambo la ajabu sana zahanati kuwa na maabara, na ndio maana kuna simu mmoja amepiga. Je, hilo jambo ni kweli lilikuwa limepita kwenye utaratibu unaotakiwa? Si ndio alivyouliza? Mimi niwahakikishie jambo hili limepata baraka zote za serikali, lakini na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi ninalifuatilia na nitahakikisha linatokea, kwa sababu kupata matibabu kwenye kijiji ni haki ya Mtanzania yeyote, si ndio? Na Mama Samia kupitia serikali yake ataleta milioni 50 na ninahakikisha zitafika. Piga makofi mengi na vigelegele. Na DMO amesema kiwango cha maabara hiyo kitakuwa ni kiwango cha maabara kama zilivyo maabara za vituo vya afya vingine. Maana yake tunapokwenda mbele miaka 10 ijayo, kama pale dispensary itaamua kuwa kituo cha afya, basi jengo la maabara litakuwa tayari limeshajengwa. Jipigieni makofi. Niwaombe wagani wa idara nyingine za serikali za hapa Ininda na mahali pengine, tuige mfano wa daktari wetu wa hospitali. Tusiende kazini kwa maana ya kawaida, twende kazini tuwaze kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Walimu wangu wa sekondari na shule za msingi, onesha kile ambacho umekwenda darasani miaka 2 au 3, matokeo kwa wananchi unaowahudumia. Hawa wananchi huenda kuna mengi hawayajui. Kama una namna ya kuweza kuwasaidia wayajue, fanya hivyo. Kufanya hivyo Mwenyezi Mungu anakubariki. Lakini na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajisikia fahari, lakini wananchi wenyewe watajisikia fahari kuwa na mtumishi. Amesema mganga mkuu hajawahi nunua mahindi wala maharage, amechangiwa mahindi toka amekuwa mtumishi hapa. Kwa nini? Kwa spirit aliyonayo huwezi kushangaa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ilininda oye!